Upande pekeni. Tuchole tukalole. Vyaja wano. Vyaja wano. Kenu. Tuchole tukalole. Vyaja wano. Vino vyotendile.
Mwenzetu, mwenzetu. Kagongwa, kagongwa. Na nini, na nini? Na gari, na gari. Tumpeleke hospitali asije
Maji unakuta, lakini sio wakati kila wakati ukija unakuta maji hapa, lakini maji yakiwa mengi sana baharini, huko nako pia huwa ndio yanafika. Kilichobakiwa zaidi sasa hivi ni miti ya mikoko, ni miti ambayo kiuhalisia inaota kwenye sehemu za bahari au kwenye machumvi kama hivi. Hauwezi kuikuta sehemu nyingine yote zaidi ya sehemu za bahari. Lakini miti hii ni miti muhimu sana. Umuhimu wake ni kwamba inasaidia kulinda mmomonyoko za fukwe, lakini pia vinapokuja vimbunga vikali, hii miti inasaidia kupunguza ile kasi ya vimbunga. Lakini ni miti ambayo pia inatunza viumbe hai. Mchemsha au kama alivyo, kisha anakuja anapasua, anatoa nyama iliyokuwa humo ndani. Hii ndio inauliwa. Tusikilizane, ni chakula kizuri sana, kina protini nyingi. Zamani kuna mama alikuwa anapika hapo juu, lakini siku hizi kwa sababu watalii imepungua. Kama wakati mwingine mtakuja mnaweka oda, mnaandaliwa, mnawekewa kwenye sahani, mnakula.
Akiwa anakimbizwa na simba, ana uwezo wa kuzalisha sumu. Ile sumu cha kwanza anatoa harufu ambayo ni kali, ambayo simba inakuwa haipendi. Lakini pili, ile sumu inasababisha meno ya simba kama aking'ata, meno yanakufa ganzi. Lakini tatu, ile nyama yake inakuwa haina ladha. Kwa hiyo simba hapendi kitu ambacho hakina nini, hakina ladha. Kwa hiyo na sisi inabidi tumwige simba, tusile vitu ambavyo nini, havina ladha au sio salama katika miili yetu, sawa eh? Lakini tuna hii familia nyingine inaita impala au swala wa kawaida ambao tumeona pale. Familia moja inaongozwa na dume mtupu. Dume anaweza akaishi na wake zaidi ya 30 kwenye familia moja.